Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu Wakristo, Waislamu, Wayahudi na wengineo, tuliona jinsi kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11 inavyoongelea kitabu cha Qurani tukufu kwamba ndio siri zile ambazo zilifichwa kwa Wakristo, zilifichwa kwa Waislamu, zilifichwa kwa watu wote ili ziweze kufunuliwa katika nyakati za mwisho. Na tukiwa tunaendelea na kitabu hicho cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11, tukiwa bado tuko katika sehemu za mwanzo za mistari ile ya mwanzo, maswali yalizuka kuhusu kitabu kile cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza kwamba kwa nini Qurani ilifananishwa na jua? Kwa nini Qurani ilifananishwa na jua? Na tukawa tumeanza kusoma kile kitabu tukisema, kisha nikamuona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, alikuwa amevikwa wingu na upinde wa mvua kichwani mwake. Uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake ilikuwa kama nguzo za moto. Na tukaona katika Qurani 53 mstari wa kwanza ukisema, hiyo ni 53 aya ya kwanza ikisema, kwa nyota linapozama, sio linapochomoza, linapozama. Na vile vile tukaona Qurani 6:97, ni yeye aliyozifanya nyota ili ziwaongoze mwapo gizani, mpitapo ardhini na baharini. Tumedadavua dalili kwa wanadamu kupata ufahamu kwamba ufahamu wa siri hizi uko kwenye nyota. Tunapokuwa tuko gizani, saizi tuko kwenye giza la kuifahamu Qurani kwa siri zilizofichwa, na tuko kwenye giza kwenye maswali mengi yaliyoko kwenye Biblia bado hayajawa wazi na watu hawajayaelewa, lakini siri hiyo imetunzwa kwenye nyota inayoitwa jua. Tukaona kwamba Mungu alikuwa ameumba viumbe tokea mwanzo katika uso wa dunia na alitaka wanadamu wajifunze. Akina Adam na uzao wake wa karibu hawakuwa na Biblia wala Qurani, lakini walijifunza kazi za Mungu kutoka kwa viumbe waliokuwa wakiwaona. Kwa mfano tulisema huyu sio nyani, ni ua hilo linaitwa monkey orchid, na huyu ni monkey anaitwa capuchin monkey. Kwa hiyo ulikuwa ukiangalia hiyo monkey orchid ambayo ni ua ambalo lipo mpaka sasa, na ukamwangalia tena monkey huyu capuchin, unajua kwamba muumbaji ni mmoja. Viumbe waliokuwa na mfanano katika nyakati zilizotangulia walikuwa ni viumbe wengi sana. Haya ni maua na huyu ni ndege wa halisi, na haya ni maua ya halisi lakini yanafanana na ndege. Hiyo tuliona kwenye nani iliyotangulia, kwenye section sehemu ile ya A ya video ya 5. Hii ni sehemu ya B ya video ya 5. Tuliona mfanano uliofananisha viumbe wengi katika walioko katika uso wa dunia kwa kipindi hiki, ambako hata bila kitabu cha Qurani wala Biblia tunajifunza kwamba muumbaji kumbe ni mmoja. Aliyeumba huyu ndiye akaumba na huyu, aliyeumba maua haya ndiye aliyeumba na mdudu huyu ambaye ni butterfly, yani kipepeo. Aliyeumba nyoka huyu ndiye aliyemuumba samaki huyu. Aliyemuumba nyoka huyu ndiye aliyemuumba pundamilia. Aliyemuumba nyoka huyu ndiye aliyemuumba huyo chita. Aliyemuumba huyu nyoka ndiye aliyemuumba huyu leopard. Aliyemuumba huyu nyoka ndiye aliyemuumba huyu tiger. Lakini shetani amefanya kazi kubwa ya kufuta vitu vyenye mfanano kwenye uso wa dunia ili binadamu abaki na ile nadharia ya vitu kuibuka bila kuwepo mtu aliyevitengeneza. Kwa sababu vitu vinavyofanana kama vingeachwa vingesuta kazi nyingi ya kinadharia. Vitu vyenye mfanano vingesuta kazi nyingi za kinadharia ya kuibuka kwa vitu pasipo kuwepo mtu anayevielekeza. Sasa shetani ameondoa vitu vingi, amedeplete vitu vingi ambavyo vilikuwa vimetengenezwa, ambavyo viliweza kuleta somo la wazi wazi binadamu aweze kujua kwamba muumbaji ni mmoja, aliyefanya hiki ndiye amefanya na hiki. Sasa tuko pale kwamba ni Qurani imefananishwa na jua kwa vipi? Kama vile viumbe hao walivyofananishwa, ua limefananishwa na ndege, nyoka akafananishwa na chui, basi ndivyo ambavyo Qurani tukufu ilifananishwa na jua. Lakini ndani yake hilo jua Kuna siri kubwa ambayo tulikuwa tumeanza kuiangalia katika ile sehemu ya 5A iliyotangulia. Kwa hiyo kama uko kwenye sehemu hii ya video hii ya 5B, hebu kwanza tafuta ile sehemu ya 5A kwanza, ndipo uweze kuelewa. Tulisema kwamba nabii mmoja anaitwa Mirza Ahmad ambaye ni mwasisi wa Ahmadiyya alikuwa ameweza kuona katika njozi namba 65, nambari 65. Na hizo nambari 65 alizokuwa ameona kwenye njozi zilikuwa ni hizo hapo, na lakini kwa bahati mbaya aliaga dunia zikiwa namba hizo hazijafahamika zilikuwa zina maana gani. Nikasema sasa katika uvumbuzi wangu mimi hapa ambaye ni mwalimu wako anayeongea, nikagundua kwamba hizi namba 65 za Mirza ambazo zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna hilo kundi la rangi nyekundu, ya rangi nyekundu nimeweka mimi, na hiyo kundi la rangi ya kijani nimeweka mimi, na kundi hili la rangi ya zambarau nimeweka mimi, hizo rangi nimetia mimi ili kutofautisha. Basi nikagundua kwamba nambari hizo zimejirudia rudia na zinagawanyika sasa, zinawekwa katika nambari ambazo ni 15 zote kwa ujumla, kama hazitajirudia rudia, ambayo ndizo hizo namba 5, 27, 2, 1, 26, 10, 28, 7, 15, 34, 14, 47, 11, 16, 27. Niligundua zaidi kwamba nambari hizi 15 zilikuwa zinawakilisha majina ya elementi za kikemikali kwa kufuata namba zao za kiatomi. Ndicho nilichogundua. Niligundua zaidi kwamba nambari hizi 15 zilikuwa zinawakilisha majina ya elementi za kikemikali, chemical elements, kwa kufuata atomic number zao. Na hizo elements 15 zilikuwa ni boron, cobalt, helium, hydrogen, iron, neon, nickel, nitrogen, phosphorus, selenium, silicon, silver, sodium, sulfur na vanadium. Niliendelea kugundua kwamba upangiliaji na usomaji wa Qur'an tukufu kwa usahihi, jinsi ambavyo siri zile zimefichwa ndani yake, lazima uheshimu namba za atomi za element hizi, na hiyo ni siri kubwa sana. Kwa kuwa hapo awali nilikuwa nimekushagundua kwamba usomaji sahihi wa Qur'ani ni ule mpangilio wa aya zote kwa kufuata thamani ya jimetria zao, kwa kwanza na jimetria ndogo kabisa na kumalizia jimetria kubwa kabisa. Utafiti huu ulikuwa umenichukua muda mrefu sana, kazi nyingi sana na maombi mengi sana. Halikuwa jambo dogo kugundua kwamba kumbe aya za Qur'ani lazima zipangiliwe kwa kufuata jimetria zao katika kitabu. Yaani aya zote bila kuangalia kwamba iko kwenye sura ipi, inapangwa kwa kufuatia jimetria yake, ukubwa wa jimetria yake, kwa kwanza na ndogo kabisa. Sasa nikagundua kwamba juzuu, yani volume, vitabu books, aya paragraph na idadi ya mistari verses katika usomaji sahihi uliokusudiwa wa Qur'ani tukufu ulifichwa katika mpangilio wa elektroni kwa kila atom ya element hizo 15. Yaani zile element 15 ndizo funguo ambazo zinatumika katika kuweza kupangilia kitabu cha Qur'ani na kukisoma kama ilivyokusudiwa. Mfano, Qur'ani imeanza na element iitwayo nickel. Nickel elektroni zake zimepangiliwa kiasili katika mfumo wa 2, 8, 16, 2. Yaani ina jumla ya sheli 4. Sheli ya kwanza ina 2, sheli ya pili ina 8, sheli ya tatu ina 16, sheli ya 4 ina 2. Hizo ni electrons katika sheli kwenye atomi ya nickel. Vile vile katika Qur'ani tukufu, kama ilivyo kwa elektroni za atomi za nickel, aya ya kwanza ina mistari miwili, aya ya pili mistari 8, aya ya tatu mistari 16, aya ya 4 ina mistari miwili. Jumla ni mistari 28 kwa sura ya kwanza, kama namba za atomi za nickel zilivyo 28, lakini kwa kufuata ukubwa wa jimetria. Na hiyo jimetria ni somo ambalo nitakuja nilielezea hapo mwanzo. Kwa nini sasa tunasema Qurani inaanza na nickel 28? Qurani inaanza na nickel 28 kwa sababu katika zile namba ambazo alipewa Mirza zilianza na 28. Hiyo ndio ilikuwa inaanza.
Kwa hiyo tunajua kwamba ile kumbe aliiona Misra pale ilikuwa ni hiyo, ilikuwa ni nickel ambayo aliiona. Unaweza ukaona pale kwamba kuna hiyo 28 ambayo imeanza, hiyo ni nickel ndio ilianza pale. Kwa hiyo Qur'ani imeanza na nickel katika mpangilio huo. Niliendelea kugundua kwamba niko hapa sasa. Kama utapanga Qur'ani hivyo kwamba mstari wa kwanza katika hiyo nickel, mstari wa kwanza ni unaanza na aya ya kwanza ina mistari miwili, hizo ni electron na ni aya vile vile, yaani hizo electron ni mistari vile vile. Electron 2 mistari miwili, electron 8 mistari minane, electron 16 mistari 16, electron 2 mistari miwili, na kila grupu hapo inatengeneza aya. Kwa hiyo aya pale utaweza kuona ziko aya 4. Kuna aya ya kwanza, kuna aya ya pili, aya ya tatu, aya ya 4. Na hizo nazo ni shell. Kumbe zile aya za Qur'ani ni sheli za atomi husika. Kwa maana hiyo tumeweza, au kwa sasa niseme nimeweza kupanga kitabu cha Qur'ani tukufu kwa kuanza na ile nickel. Unaweza kaona kwamba aya ya kwanza kabisa ya Qur'ani inapaswa kuwa Qur'ani 21, kwa sababu jimetria yake ndio ndogo ya mwisho, hesabu zake ndio ndogo za mwisho ni 14. Alafu inafuatiwa na Qur'ani 41, 41 1, 42 1, 43 1, 44 1, 45 1, 46 1. Na zenyewe zinachangia value za jimetria. Ukipiga hesabu zao zote unapata 48. Kwa hiyo zenyewe zinatengeneza mstari mmoja. Hizo ni mbili za kwanza. Alafu kuna hizi 8. Alafu baada ya hizi 8 zinafuatiwa sasa na hizi zingine ambazo ni 16, alafu zinafuatiwa na mbili za mwisho, zote kwa kufuata jimetria zao. Sasa hesabu hizo za jimetria utapigaje? Nitakuja nikueleweshe ili uweze kujua kwamba mstari huu una jimetria ngapi. Baada ya kufanikiwa kukipangilia kitabu cha Qur'an tukufu katika juzuu, vitabu, aya na idadi ya mistari, nikagundua kitu kingine cha ajabu. Qur'ani 6:97 inasema ni yeye aliyezifanya nyota ili ziwaongoze mwapo gizani, mpitapo ardhini na baharini. Tumedadavua dalili kwa wanadamu kupata ufahamu. Mungu alitengeneza Qur'ani kwa mfumo wa element ambao kwa idadi yao hiyo hiyo ndizo zimelitengeneza vile vile nyota za jua. Zile element 15 ambazo zimetumika kutengeneza Qur'ani ndizo hizo hizo zimetengeneza jua. Ni jambo la ajabu sana. Na kwa idadi ile, yani katika elementi 118 zinazofahamika kwa mwanadamu katika uso wa dunia, elementi 15 ndizo zilizotengeneza Qur'ani, na hizo ndizo zimetengeneza jua. Kama ambavyo mwanzoni tuliona kwamba Mungu ameuanisha taswira ya viumbe kama mimea, wadudu, wanyama kwa kufanya washabiane. Sasa huu ndio uthibitisho wa kwanza kwamba Mungu aliumba mbingu akaumba nchi. Pale mwanzoni tulikuwa tunasema tu kwa kusema sasa tuamini tu, tuendelee kuamini tu, lakini tulikuwa hatuna uthibitisho wa kisayansi. Lakini uthibitisho wa kisayansi tulionao ni mkubwa sasa kuliko sayansi yenyewe. Sasa Mungu amedhihirisha kwa mara ya kwanza kwamba yeye aliandika Qurani tukufu ndiye yeye aliyeumba jua letu, na hivyo basi kaumba anga lote. Nimegundua kwa kufuata maelekezo ya elementi 15 za Qurani tukufu alizotuachia Misra kwamba jua letu nalo elementi zake ni hizo hizo: boron, cobalt, helium, hydrogen, iron, neon, nickel, nitrogen, phosphorus, selenium, silver, silicon, sodium, sulfur, vanadium. Ndipo nikagundua kwamba wanasayansi wamekosea kwa asilimia nyingi Katika uvumbuzi waliofanikiwa kufanya kuhusu jua. Wao mpaka tarehe ya leo hii Jumamosi tarehe 15, anyway leo ni Jumapili natengeneza hii, lakini ilikuwa niitoe Jumamosi. Wamedai kwamba kuna takriban element 67 katika jua. Mimi nimegundua kwamba elementi 15 tu ndizo 100% za kwenye jua kupitia kanuni za mpangilio wa Qurani tukufu. Kimsingi kuna baadhi ya elementi ambazo sayansi imezipatia kuhusu jua na Qurani inakubaliana nazo. Elementi hizo ni hydrogen, helium, nitrogen, neon, iron, silicon na sulfur. Hapo tunakubaliana. Qurani inakubali na sayansi inakubali. Lakini wanasayansi wameongeza zingine ambazo kamwe haziko kwenye jua, nazo ni oxygen, carbon na magnesium. Na zingine nyingi wameongeza ambazo kwa sababu wao hawafiki kwenye jua. Wanatumia sayansi katika kudetect kilichoko kwenye jua. Kwa hiyo kiuhalisia wanajitahidi kuvumbua na kuvumbua, lakini baadaye watakuja kugundua kwamba haya anayoyasema ndiyo ya kweli. Lakini pia wanasayansi wameshindwa kugundua zingine nyingi ambazo ziko kwenye jua kwa wingi, kwani tafiti zao hazikuziona kwa wingi huo. Nazo ni boron, hawakuiona iko nyingi, cobalt, phosphorus, selenium, silver, sodium, vanadium, hawakuona hizo kwamba ziko kwa wingi. Kanuni za Qurani zinaelezea umbile la jua kwa kiwango cha kila element kwa usahihi sana kuliko sayansi.